Lengo si kushindana, lengo ni kushindana na umaskini.
Hello, hello, ni aje? Natumaini kila mmoja ni mzima, tuko poa, tuko tunaendelea majukumu yetu kama kawaida. Na leo ni siku nyingine, tupo kwenye darasa letu la Crypto is Learning. Mada leo ni Fundamental Analysis na ni episode ya 6 darasa letu. Kama kawaida kuna episode ya kwanza, pili, tatu na 4 na ya 5, na ile ni episode ya 6 darasa letu. Ukiachana na mafunzo mengine ambayo yapo yanaendelea ambayo ni nje ya darasa, lakini mambo ya crypto na yenyewe tunajifunza hapa wapi? Maujanja Online. Kwa leo tutajifunza kuhusu fundamental analysis ni nini na mambo mengine, ili tujue fundamental analysis ambayo tunaweza kutumia kwenye mambo ya trading na mambo ya kuchambua soko kwa ajili ya trading. Hasa hapa tunazungumzia spot trading na futures trading ambazo na zenyewe tutajifunza ni aina gani ya trading, lakini tujifunze kwanza jinsi ya kuzichambua, baadaye tutajifunza kwa mbele. Kwa wale wanaojua ni aina hizo za trading lakini hawajui kuhusu fundamental analysis, basi na wenyewe karibuni. Karibuni kila mmoja. Namba tu usisahau kitu kimoja. Kabla tujaanza tuenda mbali. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, kuna rangi nyekundu, bonyeza. Kisha bonyeza itabadilika, itakuwa rangi ya kijivu. Kuna kalama ka kengele mbele yake itatokea. Bonyeza na kalama ka kengele ili kila video inapokuja ya darasa letu la Crypto is Learning unakuwa wa kwanza kuipata na kwanza kuiona ili tujifunze. Baada ya hapo njoo hapa juu, bonyeza iko kimkono hapo juu, dole gumba liloelekea juu, bonyeza hapo like, usisahau comment. Usisahau vile vile kuna link za kujoin kwenye social media zetu, social groups zipo kwenye description, kwa unaweza kujoin. Haya, ningependa tuanze darasa letu leo, fundamental analysis. Fundamental analysis hii ni nini yani? Hii ni aina ya kawaida ya uhakiki wa soko la trading ambao unahusika na kutafsiri taarifa ambazo zinazoweza kubadilisha uelekeo wa soko au zinaweza kuchangia mabadiliko kwenye ununuzi au uuzaji wa crypto sokoni. Yaani hizi ni zile taarifa, unajua kuna zile taarifa ambazo zinaweza zikatoka lakini zikachange kabisa nani, yani zikabadilisha kabisa uelekeo wa kitu fulani. Yaani leo labda kikitokea labda rais anaongea kitu fulani, labda bwana Watanzania tuanze kuwekeza kwenye cryptocurrency, ni lazima soko la cryptocurrency litapanda kwa sababu watu wengi wataanza kujifunza, watu wengi wataingia kwenye crypto, watu wengi watafanya nini hivyo. Yaani taarifa za aina hiyo, mfano wa taarifa za aina hiyo. Na fundamental analysis ni moja ya analysis rahisi sana. Yeah, kwa sababu yenyewe inahusiana na taarifa tu, mna mambo mengi. Yaani wewe ni kutafuta news, taarifa, habari zinazoweza kuona ni sokoni na kuzichambua, unazichambua ili ziendane na uelekeo wa soko. Unakuwa tu tayari ushachambua soko na ushatafsiri, unajua sasa ni namna gani utaingia sokoni. Hiyo ni yani ni hivyo. Kwa hapa nimerahisisha kuelezea kwamba ni taarifa ambazo tunazichambua kwa ajili ya soko. Wacha tuendelee. Fundamental analysis unaweza kuifanya kwa kuwa mfuatiliaji wa habari za crypto, vile vile kuwa mfuatiliaji watu mashuhuri ambao wamewekeza au wanamiliki crypto. Yes. Hivyo ndio unaweza kufanya fundamental analysis, kutafuta taarifa za crypto au kuwafuatilia watu ambao wamewekeza kwenye crypto. Kuna watu wakubwa sana ambao wamewekeza kwenye crypto sana, kama kina wafanyabiashara kama kina Mo, kuna kina Elon Musk, kuna watu wengi ambao wamewekeza kwenye crypto. Ni muhimu kuwafuatilia na tu kufuatilia vile vile habari zinazohusu crypto. Hata watu wakubwa, kuna watu ambao hawajawekeza kwenye crypto na watu ambao wana nguvu duniani na wanaiponda crypto. Kwa hiyo ni muhimu wewe kufuatilia kujua kuna taarifa gani sasa hivi inayo trend, kuna kitu gani kinachoenda, kuna kitu gani. Hizo taarifa ndio unazoweza kuja kuzitafsiri sokoni. Kwa mfano ikitokea labda mtu fulani maarufu, mtu mkubwa anaiponda crypto, ni lazima siku hiyo utaona tu watu wengi soko litaanza kushuka, kwa sababu kila mtu ataanza kuuza, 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 kila mtu atakuwa na sell, kwa soko litashuka. Ikitokea mtu mmoja mkubwa maarufu ana support crypto, anasema mimi nataka kununua nini, nataka kununua bitcoin, nataka kununua, lazima tu siku soko litapanda, kwa sababu kila mtu kwenye watu ambao wanamfuatilia wataanza kununua, kununua. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Lakini usikalili, Yaani muhimu ni kutokukariri, ni muhimu kuangalia aina ya taarifa na kujua kwa jinsi gani unaweza kuichambua. Iko ndo muhimu. Na hii ni namna rahisi zaidi ya kuweza kuendana na fundamental analysis, angalau kwa uhakika kiasi ukiwafuatilia watu. Kwa kiasi unaweza kuendana na fundamental analysis kwa kiasi, kwa sababu inahusisha taarifa na matukio makubwa sana yanayotokea duniani, hasa ambayo yanahusiana na uchumi wa dunia. Yes, vitu vinavyohusiana na uchumi wa dunia vinaendana kwenye fundamental analysis. Uchumi au vitu fulani ambavyo vinahusiana na mambo ya hivyo crypto, mambo ya watu maarufu kuna crypto, mambo yani vitu vile vinavyohusiana na mambo ya hela hela vinaweza vikaendana kuna fundamental analysis. Inaweza kubadilisha uelekeo wa soko kuelekea uelekeo fulani, inawezekana ukaelekea kupanda au ukaelekea kushuka, yani vitu vinaweza kutokea. Okay, tuendelee. Kabla tujaendelea, kwanza hivi ulikumbuka kweli pale mwanzo nilikwambia ubonyeze pale chini kwenye kile alama chekundu kichwani kwa subscribe, ulikumbuka kweli kubonyeza? Kama ulisahau basi naomba nikukumbushe tena. Bonyeza kile kialama chekundu pale, kibadilike, kibonyeza kitabadilika kitakuwa cha kijivu. Baadaye unabonyeza kile kialama cha kengele, ile itakufanya uwe wa kwanza kila video inapotoka wewe kwanza kuipata. Afu bonyeza hapo juu kunako kimkono cha like, comment chochote, uliza chochote hapo kwenye comment. Vile vile kama unapenda unaweza kujoin kwenye magrupu yetu ambapo zipo link hapo kwenye description. Vile vile kuna social media zetu unaweza kutembelea ambako kuna endelea kuwa na taarifa mbalimbali za crypto. Unaweza kutumia hata social media zetu kupata baadhi ya fundamental news ambazo unaweza kuzitumia kwenye analysis zako za trade labda. Okay, tuendelee. Wapi unapoweza kupata taarifa za kuhusiana na soko? Sehemu namba moja kabisa ni mitandao ya kijamii, sababu mitandao ya kijamii ndio sehemu ambayo imekuwa zaidi, ndio sehemu ambayo inafuatiliwa zaidi, watu wengi wanafuatilia mitandao ya kijamii, watu wengi wapo kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu kwenye mitandao, na taarifa kwenye mitandao ya kijamii ni rahisi kufika sehemu yoyote. Hiyo ndio sehemu ya kwanza. Mitandao ya kijamii ndio hii, si Twitter, Facebook, sijui Instagram, si WhatsApp, si Telegram. Hiyo ndio mitandao ya kijamii. Taarifa nyingi zipo humo. Taarifa nyingi zinapatikana humo na zinafika kwa haraka na zinatembea kwa haraka. Hizo sehemu za kupata fundamental analysis. Na utazipataje? Ndio kwa wale fuatilia tu maarufu, fuatilia akaunti za crypto project zenyewe, za akaunti halisi, fuatilia watu ambao wana predict soko, fuatilia watu ambao wanatoa habari za crypto, yani fuatilia hivyo, utapata tu fundamental analysis ambazo zitakusaidia kwenye kufanya analysis zako, kwa sababu humo kwenye mitandao ya kijamii ndio kuna taarifa nyingi za crypto. Utazichambua, yani ukishapata taarifa ni kuchambua, ujue taarifa ipi ni muhimu, taarifa ipi ina muhimu, ipi na mashiko, ipi ina mashiko, taarifa ipi inaweza kufanya soko liende hivi. Chambua, afu nenda sokoni kaitafsiri soko litaelekea upande gani, juu chini, chini juu, fresh. Na najua tu siku zote taarifa mbaya kuhusu crypto itafanya soko liende chini, taarifa nzuri kuhusu crypto itafanya soko liende juu, taarifa mbaya kuhusu fedha za kawaida hizi fiat money itafanya soko la crypto liende juu, taarifa nzuri kuhusu fiat money itafanya soko la crypto liende chini. Hizo ndo uelewe, lakini usikalili. Elewa kwanza, ujue jinsi ya kuchambua taarifa ili ujue kwa namna gani unaweza kuzifanya, kwa sababu kila soko la taarifa mbaya kuhusu crypto inafanya soko liende chini, kuna nyingine mbaya kuhusu crypto inafanya soko liende juu. Kwa hiyo inategemea ni kipi na kipi. Inatakiwa uwe na ubunifu kwenye kuelewa taarifa. Na vile vile kuna mitandao ambayo unaweza kupata hizi taarifa. Ni mitandao mizuri zaidi ni ambayo naweza kukushauri ni X, ambayo sasa hivi ni mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unaitwa Twitter, na Telegram community. Sema Telegram community huko jitahidi kuwa makini, kwa sababu kuna akaunti nyingi, kuna magrupu mengi ya scammers. Sasa inabidi uwe makini kujua grupu hili ni legit nini, inabidi uwe makini sana. Telegram inabidi uwe makini, lakini Twitter unaweza kufollow watu wakubwa, unaweza kufollow akaunti za nyingi za project nyingi zipo Twitter, akaunti halisi, maana unazikuta zipo verified na ile golden tick kabisa, unazikuta zipo verified hivyo. Haya, sehemu nyingine unaweza kupata taarifa ni kwenye tovuti za project za crypto, website hizi za hizo project, labda website ya Bitcoin, labda website ya Ethereum, website ya nini. Unaweza kupata taarifa huko nyingi kuhusu crypto husika. Kwa hizo taarifa zinazokusaidia kufanya nini? Analysis yako, kufanya fundamental analysis. Kama nilivyokuambia, fundamental analysis ni swala la habari, taarifa. Hakuna mambo mengi, ni taarifa tu zinaweza kubadilisha uelekeo wa soko. Wewe unaweza kuambia labda Bitcoin labda zitafanya sio nini au kita nini kita nini, vitu kama hivyo. Lazima uelekeo wa soko utaenda sehemu fulani. Kwa hiyo ukitembelea, unatakiwa utafute website sahihi za hizi crypto project, tembelea, soma taarifa zake, soma kuhusu wana project gani, soma wana kitu gani wanataka kuboresha kwenye coin yao, zitakusaidia kufanya nini? Kufanya analysis. Vile vile fuatilia kuhusu masoko ya fiat money, hizi fedha za kawaida. Ni vizuri kabisa kufuatilia hizi masoko ya fedha za kawaida. Kama nilivyokuambia, habari mbaya kuhusu fedha za kawaida ni habari nzuri kwenye crypto. Habari nzuri kuhusu fedha za kawaida ni habari mbaya kwenye crypto. Kwa hiyo ni lazima uzifuatilie hizi masoko haya. Fuatilia zile news za forex. Kwa kuna forex wana kalenda yao kabisa ambayo ni ya kutoa taarifa hizo news. Kwa hiyo ifuatilie kalenda ya forex kwa sababu muda mwingine inaingilia na crypto. Lakini kama nilivyokuambia, usikalili. Kwa mfano mimi nilivyosema hapo, sio habari mbaya, nini, usikalili. Soma taarifa, ielewe, halafu ichambue kuelekea sokoni. Itaathiri vipi soko? Itafanya soko lipande, itafanya soko lishuke. Itaathiri vipi coin gani? Yaani hivyo lazima ujue kwa kiasi kikubwa kwamba itaathiri vipi soko, itafanya soko liwe kwenye uelekeo gani. Kufuatilia masoko ya fedha za kawaida, fuatilia taarifa za forex kwa sababu hizo zinaendana na mambo ya crypto. Ila kuna vice versa zake hapo kwamba hiki kinaweza kaa hivi, kukaa hivi, kukaa hivi, kukaa hivi, lakini ni vizuri kufuatilia hata ile kalenda ya taarifa za forex, jitahidi nayo kuwa unaifuatilia afu ichambue kulingana na soko. Vile vile fuatilia kuhusu matukio makubwa yanayogusa uchumi wa dunia. Yes, of course, mavita vita haya, sijui Ukraine inapigana na Urusi, sijui Israeli imeivamia sijui Palestine, sijui nani, sijui Marekani anampiga nani, sijui Marekani kashambulia nani, sijui Kim Jong Un kampiga nani. Angalia, kwa sababu moja, kama haya matukio yanagusa kabisa uchumi, lazima itafanya kitu fulani sokoni. Kwa lazima ufuatilie. Mfano ndio mavita vita nimesema ni mfano, lakini kuna zile labda taarifa za nchi fulani imefilisika, sijui benki fulani kubwa nchi fulani imefilisika, sijui taarifa kama hizo ndizo uchumi, au uchumi wa nchi fulani umepanda sana, au sijui nini, yani vitu kama hivyo vinavyohusu matukio makubwa ya duniani, au sijui yani hivyo. Lakini vitu ambavyo vinahusu matukio makubwa ya uchumi duniani lazima uyafuatilie. Matukio ni mengi ambayo yanahusu uchumi duniani. Kwa hiyo ukiyafuatilia lazima tu kuna kitu utakipata na itakusaidia kwenye kuchambua soko. Cha tano, naomba huku hiki ni muhimu sasa kwako mwenye binafsi. Lazima uwe mdadisi na mfuatiliaji wa taarifa nyingi. Yaani wewe mtu ambaye unafuatilia taarifa, fuatilia habari zinazohusu mambo hivi, zinazohusu mambo ya crypto, zinazohusu yaani habari zote zinazohusu crypto, zinazohusu mtu ambaye yupo kwenye crypto, zinazohusu sijui exchange fulani ya kwenye crypto, zinazohusu sijui aina coin fulani ya crypto, yani habari zote zinazohusiana na cryptocurrencies. Kuwa mdadisi kuzifuatilia. Kusanya hizo taarifa zitakusaidia kwenye kuchambua soko. Hizo ndo fundamental sasa. Alafu unaweza kuzifanyia sasa analysis zako, unaenda zako smooth sokoni. Unazitafsiri tu kuendana na soko. Sifa za fundamental analysis. Ni rahisi kuchambua kama nilivyosema, si rahisi tu. Habari unatafuta, umechambua habari yako, unajua sasa habari ni mbaya, itaenda itafanya hivi, mimi na short na sell zangu. Au nasubiri soko lishuke zifike sehemu fulani na nitanunua, kwa sababu hii habari lazima tutashusha soko. Ni rahisi kupata taarifa. Yes, taarifa ni rahisi, tunazipata tu. Taarifa tunazipata kwenye social media, wote tupo kwenye social media, tupo wengi, tupo kwenye X, sio Twitter, tupo sio Telegram, tupo Instagram, tupo ma social media mengi. Kwa ni rahisi.
Uhakika uelekeo sahihi wa taarifa kutokana na aina ya taarifa. Yes, kwa sababu fundamental analysis, taarifa ikiwa mbaya lazima tu soko litaporomoka, poromoka. Taarifa ikiwa nzuri lazima soko litapanda, itapanda. Hiyo ipo hivyo kwenye fundamental analysis, tofauti na technical analysis ambayo inahusiana na mambo mengi ambayo inaweza tu hata isitokee, lakini kuna fundamental analysis ni hivyo vitu vinatokea. Yaani fundamental analysis ni la uhakika, imradi tu taarifa iwe sahihi. Haina mambo mengi, ni taarifa tu, hakuna sijui uchole wapi si uchole wapi, hakuna. Ni kupata tu taarifa, taarifa zinazoweza kugeuza soko. Ni rahisi kujifunza. Kama hapa sasa hivi tushajifunza, sasa hivi unachojua ni kuingia, tafuta taarifa, taarifa chambua sokoni, weka trade yako, na ina maokoto mengi, sababu yani fundamental analysis ukifanikiwa kupata taarifa mapema kabla haijaathiri soko ase, na ukaenda nayo sawa, lazima uokote sana. Huo ni uhakika. Hizo ndo sifa za fundamental analysis. Ni simple tu fundamental analysis. Sasa sijui kwa nini watu wengi hawapendi kufanya fundamental analysis, lakini fundamental analysis nafikiri ndio simple zaidi kushinda analysis zote za kwenye trading, hasa za crypto. Ila watu wengi hawapendi kufanya, lakini sijui ni kwa nini. Kwa kama we unaona itakusaidia, anza kufanya fundamental analysis. Mimi mwenyewe nafanya fundamental analysis kwenye trading zangu. Yeah, natamani nawe ufanye pia. Hadi nimeshtuka. Tumefika mwisho. Tumefika mwisho kwa darasa la leo. Hatujafika mwisho kwenye madarasa yote, lakini tumefika mwisho kwa darasa la leo. Naomba tuishie hapa, tutaendelea tena siku nyingine. Na kipindi kinachokuja, niamini mimi tunaanza technical analysis. Usipange kukosa. Usisahau kushare, kulike, kucomment, kusubscribe hii channel ili idumu iwe milele na wewe, ikupe taarifa kila siku, na usiwe mchoyo. Share na wenzako, wape taarifa wenzako, wafanye na wenzako na wajifunze. Share na wenzako, maarifa ni kushare. Iko tu napenda nikukumbushe. Na fanya sasa hivi hivyo vitu basi kusubscribe, usije ukasahau tena basi. Subscribe, comment, share, like, join kwenye social media zetu. Join kuna groups, join kuna kila sehemu ambazo zipo kwenye description. Uanze kupata taarifa nyingi. Kuna fundamental news nyingi huko ukijoin kwenye social media. Hapa ni Maujanja Online na kukumbusha, lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Asanteni sana, asante kila mmoja.